Hicho ambacho Hans unakizungumza ni kweli kabisa. Huwezi kumsajili mchezaji ambaye ana utovu wa nidhamu, kwa sababu nidhamu ndio kitu kikubwa kwa mtu yoyote yule.
Exactly.
Niliwahi kusikia mahojiano fulani hivi ya engineer, aliwahi kuulizwa, kuna moja ya mchezaji aliwahi kusajiliwa kajiunga na Yanga, kwamba huyu mchezaji huyu tabia yake inaonekana ni mvivu wa mazoezi, anajiona yeye mkubwa. Kumbukumbu zangu zinaniambia alijibu kitu kidogo tu kwamba management inatofautiana, kwa maana aina ya uongozi huko alikokuwa na uongozi wangu mimi hapa, na mchezaji huwa anabadilishwa pia tabia. Wewe unaona hiyo ya tabia zake hizo zinaweza zikawa na mashiko, angali unajua kabisa huyu ni target man, na wewe unaamini kwamba akija kwako una uwezo wa kumbadilisha hiyo tabia. Hiyo ni kauli ambayo aliwahi kuizungumza. Tapitia moja ya kumbukumbu za interview zake engineer.
Mimi naamini miongoni mwa watu ambao walikuwa ni viongozi hadi sasa ni Jose Felix Mourinho.
Yeah. Yeah. Naam.
Lakini amewahi kukutana na kichwa kinaitwa Super Mario Balotelli, yeye mwenyewe alinyoosha mikono. Anakuambia ilikuwa ni mechi sijui ya Champions League half time. Akamwambia Balotelli, unaingia uwanjani, sitaki ugongane na mtu, sitaki ufike, sitaki nini. Wewe tulia.
Wakati upo Inter.
2010 ile unakumbuka.
Yeah.
Wewe nitakachotaka ni movement, goli.
Tamilani.
Mwamba kaingia uwanjani dakika 5 red card.
Yeah.
Ni Jose Felix Mourinho.
Mourinho.
Kuna chuma kilikuwa kinaitwa Joe Barton. Kile chuma leo kinaruka shingoni, kinakutia buti. Red card, mechi 3 kafungiwa au mechi 6, baada ya wiki anarudi tia buti tena.
Lakini pia
Ile ni maumbile ya mtu, tabia ya mtu.
Ni tabia ya mtu,
Hata Luis Suarez kuna kipindi alikuwa na tabia kung'ata watu,
Lakini baada ya hapo
alikuja akabadilika, tunakubali.
yeah. Yeah.
lakini ya kubadilika mazima.
Lakini wengi wao ni ngumu, ni ngumu.
Mimi ningekuwa na
Unajua kinachotokea ni nini po?
kiongozi wa hizi klabu hizi, so ningemsajili.
Unajua sawa, hamna anayekataa. Ni fantastic number 9 kwenye ligi yetu. Pengine hatuna namba 9 kama yule.
Simba sajili chuma hiki.
Umeona? Pengine hatuna namba 9 kama yule.
Naam.
Lakini kuna muda ni riski.
Yeah.
Yaani kuna muda ni riski. Yes, utapigwa red card, unacheza na Namungo, unacheza na Mashujaa, utamanage kushinda.
Yeah.
Lakini ni CAF Champions League, hatua ya mtoano, dakika ya 70 ngoma bila bila, Mwamba anapata red card ya ajabu.
Okay.
Mnabaki 10 uwanjani.
Huko Misri muda huo na Ahly.
Kamanda.
Na unajua kuna kitu kinaitwa numerical advantage.
Yeah.
Ukishapunguzwa mtu mmoja uwanjani, mvua ya magoli inaanza.
Kamanda, mchezaji wa namna hii unajua kabisa ana hivi vitabia tabia.
Naam. Yes.
Nafasi ya benchi la ufundi ni ipi kwa huyu mchezaji na nafasi ya uongozi pia?
Ni unajua swala la nidhamu kwa wachezaji ni swala controversial kidogo, kwa sababu wapo wachezaji ambao unakuta ni superb player alafu nidhamu inakuwa ni changamoto.
Yeah. Ndio.
Mimi naamini kwamba Soa ni mshambuliaji mzuri.
Yeah.
Lakini pia siamini kwamba ni mshambuliaji mzuri nje ya kile ambacho tumekiona kwenye ligi kuu. Kwa hiyo
Wewe umeona nini? Umeona kawaida tu ama umeona kwa jicho la
no, unajua ukiangalia rekodi yake kwa mfano akiwa Medeama kwenye mechi za kimataifa, hata huko Libya kwenyewe, ndio maana nasema kwamba kwenye ligi anaweza kuwa mshambuliaji mzuri, lakini sidhani kama ni nje ya hapo.
Naam. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo inawezekana labda Yanga kwa utafiti wao waliofanya wamegundua kwamba huyu mtu sisi anaweza kutusaidia kwenye ligi kuu peke yake, kitu ambacho sio exactly kipaumbele chetu, kwa sababu tayari tunao watu ambao wanaweza kutusaidia ligi kuu.
No, okay.
Kwa sababu ni kitu gani kikubwa ambacho Soa anaweza kufanya ambacho Mzize au Dube hawezi kukifanya kwenye level tu ya ligi kuu hapa? Hakuna hata kimoja.
Kwa nini alikuwa anamuhitaji?
Sawa.
Kwa nini alikuwa anamuhitaji?
Yeah, no, interest ni kawaida tu. Yani interest kwa mchezaji alafu baadaye ukaja, unajua maisha kwenye mpira mkai yanakwenda yakibadilika drastically.
Yeah, yeah. Naam.
Wewe leo hii kwa mfano hapa si umesikia kwamba Simba wanamsajili huyu Alassane Kante?
Naam.
Very quite possible kwamba katikati ya mazungumzo na Alassane Kante wakapata chance ya kumsajili an even better player at a cheaper price. Sawa. Mazungumzo yana collapse, ni maisha ya kawaida kabisa.
Na wewe unaamini
Sawa.
Hizo wabongo hawataki kusikia hiyo.
na wewe unaamini Boyeli ni bora kuliko Soa?
Kwa ulivyomtazama.
Yes.
Ndio imani yako?
Kwangu mimi Boyeli is way better kuliko Soa. By far tena, wala hata sio karibu.
Aje kuzingua tu.
Labda aje kushindwa hapa.
Kwa nini nyewe mnacheka wakati mtu anatoa opinion zake?
No, sio kucheka, ni kutabasamu tu.
Na sasa nitakawalie. Nitakawalie kucheka si.
Sijaelewa maana
Kwangu mimi Boyeli kwa sababu
Kamanda amejilipua.
wala sio kujilipua.
umemaliza.
Sasa wewe nani Mkai, unaweza kuwa na mashaka na mtu kawa top scorer ligi ya Zambia bwana.
Na.
Unaweza kuwa na mashaka na mtu kwa sababu Boyeli ukiangalia rekodi yake pale nani South Africa, yes alianza mechi 18 lakini mechi alizocheza dakika 90 hazizidi 5.
Naam. Ndio. Naam.
Na amescore magoli mengi kuliko Makopa yule wa Evidence.
Sawa. Evidence striker wa kawaida kabisa, hamna kitu. Yaani wala hata usimfananishe. Ni striker wa timu yangu lakini ni wa kawaida.
Naam.
Umeelewa? Sasa profile yake ukiangalia na zile minutes distribution unapata picha kabisa kwamba huyu ni mchezaji ambaye ukimpa game time ya kutosha atafunga magoli.
Yeah.
Sawa.
Yeah.
Sasa ndio hiki ninachokisema kwamba talks kwenye, yani mambo kwenye masuala ya usajili haya kubadilika ni jambo la kawaida.
Yeah.
Hii off season hii ilianza kwa Arsenal kuwa very interested na Benjamin Sesko, lakini by now wako karibu kukamilisha deal ya Gyökeres na Sesko hawana tena time naye.
Yeah.
Sawa. Leo hii Man United walianza hii off season wakiwa wanafanya mazungumzo na huyo huyo Gyökeres. Lakini leo hii wako karibu kumsajili Sesko kuliko ilivyo kwa Gyökeres. Kwa hiyo ni jambo la kawaida kabisa kwamba mnazungumza na mchezaji alafu baadaye mnapata availability ya mchezaji mwingine bora zaidi. Hata ungekuwa wewe Mkai, bwana, sisi tumeshindwa kuelewana, hii tunaona hii hela ni nyingi zaidi, maisha mengine yanaendelea.
Naam. Yeah. Hansi, kwa sajili hizi za Yanga ambazo mpaka hivi sasa zimekamilika zinazotajwa, unaiona Yanga namna gani msimu wa 25-26?
Binafsi nadhani zaidi ni kwenye mashindano ya kimataifa. Huku ligi kuu Yanga tayari wana dominance yao. Na don't get me wrong, hata msimu ujao sioni kama Simba atashindana na Yanga.
Eh?
Sioni kama Simba atashindana na Yanga.
Mo tayari ashatahadharisha kwamba Simba isiyozuilika msimu ujao.
Simba binafsi inawezekana watu wasinielewe, lakini Simba wanarudia tena kujenga kikosi. Wanarudia tena kujenga kikosi. Tayari Yanga wana kikosi. Wanachofanya ni kuboresha baadhi ya maeneo ambayo yalikuwa yana mapungufu. Na unaweza ukaona jinsi ambavyo wamekuwa aggressive kwenda sokoni. Kikubwa zaidi ambacho pia wamefanikiwa ni kuwabakisha wachezaji wao muhimu. Pacome amesaini mkataba, Max amesaini mkataba, Jobo amesaini mkataba, Mudathiri haya basi amesaini mkataba. Wachezaji wao muhimu wamefanyaje? Wamebaki. And then wamekwenda sokoni.
Mudathiri?
Amesha saini mkataba miaka miwili.
Ah, safi sana, safi sana.
Jobu kaisha saini. Umeona Pacome kasaini, Max kasaini. Kwa hiyo kinachofanyika ni nini? Tunakwenda kuongeza watu ambao hatukuwa nao kwenye kikosi. Tayari wamekwenda sokoni, wameongeza viungo wawili wenye quality. Tunazungumzia mtu kama Musa Bala Conte, pure defensive midfielder. Tangu aondoke Bangala hawajapata mtu wa design ile.
Okay.
Tayari wamemweka pale.
Duke Abuya
Umeona?
alikuwa mtu wa design.
Hapana, Duke namuona ni box to box midfielder.
Okay.
Tunazungumza mtu ambaye ata sit ku protect back four. Then tunamzungumza Musa Bala Conte. Umeona? Then wametoka hapo, wamekwenda wamesajili. Kwangu mimi naamini ndio usajili bora wa Yanga msimu huu. Mohamed Doumbia.
Aha.
Yaani pamoja na wote waliosajiliwa akiwemo Musa Bala Conte, bado mimi naamini usajili bora wa Yanga msimu huu ni Mohamed Doumbia. You see, ambaye anapiga 8, anapiga 10.
Okay.
Umeona? Lakini pia wamekwenda wamepata namba 9. Tunazungumza second top scorer wa ligi ya Cote d'Ivoire, Celestine Ecua, bado kijana mdogo anakimbia, ana damu changa na nini, wamemweka pale. Then unasikia Andy Boyeli naye katua. Umeona? Na nimepata taarifa kwamba bado wanatafuta namba 10 mwingine. Kwa hiyo unaona wamekwenda wakiwa aggressive zaidi sokoni kwenda kuboresha baadhi ya maeneo ambayo walikuwa wana weakness.
Afu mbavu ya kushoto kule.
Pacome yupo. I mean, Zimbo naye yupo pale.
Ya.
Umeona? Kwa hiyo mimi ninachokiona ni kwamba kwenye ligi ya ndani Yanga anaenda tena kuchukua ubingwa. Namalizia Jeff.
Naam, naam.
Kwenye ligi ya ndani bado naona Yanga msimu ujao anakwenda kufanyaje?
Kuchukua ubingwa. Swali lako nadhani inabidi nilipeleke zaidi kwenye michuano ya kimataifa.
Okay.
Hapo nadhani ndo sehemu ambapo Yanga wanatakiwa kupambana zaidi. Mimi kipimo changu nitawekea quarter final kwa maana robo finali. Lakini wakifanikiwa zaidi wanaweza wakatushangaza wamefika semi final. I don't know, lakini kwangu mimi nawaona zaidi quarter final.
Mimi I would beg to differ kwa sababu let's look at the facts kabla ya kutoa opinion zetu.
Yeah. Okay. Okay.
Sawa. Msimu uliopita wakati msimu unaanza, Simba walisema wanajenga kikosi, right? 17 new signings za wachezaji na entire bench la ufundi.
Yeah.
Sawa.
Yeah.
Hii timu ilishindana katika mazingira hayo na Yanga all the way mpaka kwenye mechi ya mwisho. Kwa sababu tusisahau kwamba Yanga hakuchukua ubingwa kama the previous season ambapo alichukua ubingwa huku zikiwa zimebaki mechi tatu ligi kumalizika. Sawa. So kama walishindana msimu uliopita, we at least expect kwamba watashindana msimu huu. Kwa sababu wewe kama ulifika finali ya michuano ya Afrika, sawa, umefika nusu finali ya kombe la FA na ukapoteza ubingwa wa ligi kuu katika kipindi cha pili cha mchezo wa mwisho.
Yeah.
That's what happened. Sawa. Na kama Simba wasinge, forget about kilichotokea kwenye dabi, kama wasinge haribu kwenye mechi tatu ambazo they should have won zile mechi kwa maana ya nafasi walizozitengeneza kuliko mpinzani wao, lakini wakaja wakafanya wenyewe mistakes ambazo zilisababisha wafungwe. Mechi na Coast Union, mechi ya Fountain na mechi ya Azam.
Mechi ya front ya na Fountain Gate. Yeah.
That should have been 9 points. Sawa. Na Yanga katika ubora wake, while wana hiki anachokisema Hans kwamba walidominate, walishindwa kufuzu robo finali ya michuano ya kimataifa. People shouldn't forget that. Sawa. Na at some point waliangusha point 6, kitendo ambacho kiliwarudisha Simba katika picha ya ubingwa. Sawa. Sasa mimi sijui ni kitu gani ambacho Hans anajua kuhusu Simba ambacho kinamfanya aamini kwamba at least hiki tulichokiona msimu uliopita kwenye muktadha wa ligi ya ndani hakiwezi kujirudia.
Yeah. Yeah.
Yani mazingira kwamba kwa sababu mind you, Azam wata improve. Hatutegemei kwamba Ibenge atakwenda pale alafu Azam watakuwa ni wale wale. Wata improve kuanzia kwa aina ya wachezaji ambao
Kabla hujajibu, subiri kidogo, Hans, kabla hujajibu swali la Jeff,
No, mimi sijauliza swali,
Ametoa
Ametoa hoja yake.
nimetoa tu maoni yangu.
mawazo.
umetoa maoni lakini pia umezungumza kwamba ni kitu gani ambacho Hans yes.
Yani nimesema sijui ni kitu gani ambacho Hans anakijua ambacho kinampa picha kwamba at least msimu huu tuliouona hauwezi kuwa replicated tena msimu ujao, kwa sababu
Yeah. Kabisa. Hapo hapo sawa. Acha hiyo sababu.
utaniruhusu niendelee, sijamaliza.
Sawa, usijali. Hilo limekaa ni swali tutalijibu wala hakuna shaka. Lakini mimi nakuuliza Jeff, Simba kweli msimu uliopita, hebu tuangalie wachezaji walioondoka msimu huu Simba ambao wamewaacha.
Naam. Yes. Yeah. There you are. Hapo hapo kabla hujafika mbali, unajua kuna wachezaji Simba pale hata ingechukua ubingwa they were bound kuondoka.
Naam. Naam. Okay.
Kuna kundi la wachezaji ukianzia kwa Aishi Manula, maybe Zimbwe kwa hiki tulichokiona, Fabrice Ngoma, Okejepha, Awesu,
Ngoma. Mavambo 50-50, si ndio?
magolikipa watatu wengine ukiondoa Aishi, Ayub Lakred, Ali Salum pamoja na Hussein Abel.
Yeah. Abel Hussein ndio.
Sawa. Ateba inasemekana kwamba kuna ofa imekuja anauzwa. Sawa.
Shemalon,
Shemalon Fondo, umeelewa?
Mutale.
Hata Mutale bado haijawa certain kwamba ataondoka, bado there are discussions ambazo zinaendelea as per the information ambayo mimi ninayo.
Na umeridhishwa na performance yake, kubaki wala sio shaka.
Anaweza kaondoka na anaweza kubaki. Mimi hakuna, yani hakuna doubt kama mimi ndo ningekuwa decision maker, Mutale anabaki, haendi kokote.
Okay, sawa. Endelea basi kulingana na swali lako.
Umeelewa?
Yeah.
Sasa haya ni mazingira ambayo hata Simba ingebeba vikombe vyote msimu uliopita, hawa wachezaji tuliwataja they were bound to leave. Sawa. First 11 ya Simba, Musa Pinpin Camara bado yupo, possibly Shomari Kapombe ataendelea kuwepo.
Hamza yupo, Shamu yupo,
Kagoma yupo.
Yusuf Kagoma bado yupo, Jean Charles Ahoua yupo,
Mpanzu.
Mpanzu bado yupo na Mukwala bado yupo. Kuna Edwin Balua ameuzwa kwenda Cyprus.
Yeah.
Wale fringe players ambao bado wanaendelea kuwepo, Chasambi yupo.
Ndio.
Kwa hiyo replacement kubwa kwa Simba actually inafanywa kwa fringe players, sio kikosi cha kwanza, kwa sababu kwenye kikosi cha kwanza watakuwa replaced wachezaji watatu ambao ni Zimbwe pamoja na Ngoma pamoja na Shemalon ambaye naye kuelekea raundi ya pili ya msimu he was no longer a starter. Sawa. Kwa hivyo kwenye mazingira kama haya ni rahisi sana kutengeneza picha kwamba Simba wanajenga tena kikosi, lakini wanajenga kikosi from what angle? Kwa wale starters au kwa fringe players? Sawa, lakini the reality ambayo iko mbele yetu kwa
Na mimi
Ndio.
kile tulichokiona kwa msimu uliopita ni kwamba this is a method ambayo inaweza kufanya kazi, kwa sababu tuliona ikifanya kazi kwenye mashindano yote matatu, kwa sababu timu ambayo imefika fainali mashindano ya Afrika, nusu fainali ya mashindano ya kikombe FA, na wakafungwa na one of the best teams pia kwenye ligi ambayo ni Singida.
Yeah.
Maanake hawakufungwa na Coastal Union au Prisons au Kagera. Sawa. Na wakapambania ligi effectively mpaka siku ya mwisho.
Yeah.
That can hardly be termed kama msimu mbaya. Kwa hiyo ikitokea kwa mfano Simba wamerudia hiki hiki msimu ujao kwamba wakawania ligi mpaka siku ya mwisho na wakashindwa.
No.
Sawa. Wakafika let's say hatua ya makundi ya CAF Champions League na wakaingia robo finali na maybe wakafika finali ya kombe la FA. Kilichotokea hapo ni kwamba wameshindana. Sawa.
Umejibu swali langu vizuri sana.
Na upande wa pili ningependa kutoa maoni mengine kidogo.
Jeff.
Maana nimeiongelea zaidi Simba.
Subiri basi. Nisikilize na mimi.
Naam.
Umejibu swali langu vizuri sana sana.
Yes. Bado zawadi.
Upande mwingine tutakuja kuzungumzia. Ulikuwa unataka kujibu na wewe hoja ambazo Jeff amezizungumza kwa uzuri kweli kweli. Naam.
mimi nisiwe muongo.
Yeah.
Baada ya msimu kumalizika, Fadlu kuna kauli alizungumza kuhusiana na wachezaji wake akiwa compare na wa Yanga. Yule ni kocha wa Simba guys.
Ndio.
Yule ni kocha wa Simba ambaye anashinda na wale wachezaji. Ukimsikiliza Jeff anasema first 11 bado iko pale. Pinpin Camara amemtaja,
Yeah, ni kweli.
amemtaja Chamou Karaboue, amemtaja Jean Charles Ahoua. You see, binafsi mimi nikiangalia Kapombe sina doubt na yeye.
Kapombe.
Kati ya hao watatu aliowataja, they are not good enough kwa kile ambacho Simba wanakitaka.
Kwa nini wewe unasema hivyo kama wao hawajasema hivyo?
Sasa si maoni hapa ya wachambuzi.
Yeah.
Yani wao wanaweza wasiseme, lakini sisi ni wachambuzi ambao tunaangalia.
Hebu tumwangalie Kamara golikipa.
Mimi Kamara kwa sasa Simba walikuwa wanamhitaji Ayubu Lakred kuliko Kamara.
Yeah.
Huyu Kamara ukimwangalia, Jeff ametaja points ambazo Simba amedondosha muhimu kwenye haya mashindano. Dhidi ya Coastal Union 2-2, magoli yote mawili ya Kamara. Sitaki hata kutaja mechi, lakini ni nyingi sana ambazo Kamara amefanya makosa. Huyu ndo kipa ambaye unaenda kumtegemea tena kuwa kipa namba 1 msimu ujao. Tarajia yale makosa yatarudi, kwa sababu amekuwa anafanyaje?
Lakini Hans,
Ngoja tumsikilize. Ngoja tumsikilize.
Namalizia hapo mkae.
yeah.
Amekuwa anafanya yale makosa. Chamou Karaboue.
Kabla ya Shamo, nisikilizeni mimi ndio mwenyekiti hapa.
Sawa.
Wala hamna shida.
Sawa sawa.
Mamlaka yako yanaheshimiwa.
Huyu Kamara msimu uliopita madhaifu yalikuwa mengi ama mazuri yalikuwa mengi?
Binafsi mimi yani nitampa mazuri 60, madhaifu 40.
You can argue mazuri yalikuwa mengi kuliko madhaifu.
Okay.
Sasa huwezi kwenda na huwezi, mimi hapana.
Of which is above average.
Binafsi mimi kama Simba wanataka kwenda kucompete na Yanga na kufanya vizuri zaidi kimataifa, then wanahitaji better keeper kuliko Kamara.
Sawa.
Hiyo ni opinion yangu ambayo Jeff subiri.
No,
Yeah, twende
Hiyo ni opinion yangu ambayo mtu hawezi kuibadilisha hata kesho.
kwa Shamu.
Si Chamou Karaboue, Simba wanahitaji better defender kuliko Karaboue.
No.
Mimi nakwambia ukweli, Simba wangekuwa wana defender mzuri, inawezekana Simba wanachukua ubingwa wa shirikisho.
Wangechukua.
Zile mechi mbili zote Shamo makosa ya wazi. Then Simba wametolewa FA na Singida, umeona? Na ile mechi ya ligi kuu ya Singida, Chamou Karaboue anageuza kama nani, kama nyanya.
No.
Huyo ndo unasema ni regular starter kwenye kikosi cha Simba kuelekea msimu ujao.
No.
Kwa hiyo kwangu mimi Si aina ya defender ambaye anaweza akakupeleka kwenye ubingwa. You see, tunakuja kwa Jean Charles Ahoua.
Naam, naam.
Mimi ni kipenzi cha Jean Charles Ahoua, lakini namuona zaidi akiwa anatokea left.
Ndio.
Nataka Jean Charles atumike zaidi left. Simba bado anahitaji namba 10, advanced number 10 ambaye ataichezesha timu eneo la juu.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.